Maarufu aliyotokea mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yusalluna min ghairi ma'rifati al-arkan washuruti wa sunan lis-salah. Hao pia wanakuwa na wao wako katika ile sahun, ni miongoni ambao wamepuuzia swala kwa sababu hawajaitekeleza kwa namna ile ambayo itakiwao na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni aya mbili katika aya nyingi zinazozungumzia umuhimu wa swala, kwa sababu ukifanya sahu katika swala na wakati Mwenyezi Mungu kashakuwekea inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, alafu wewe unaswali kwa time unayotaka wewe, ni unatafuta tatizo kubwa. Kwa hiyo swala hii tunaiswali tunatakiwa tujue kwamba ndiyo kitu kikubwa katika ibada zetu zote tunazozifanya. Ikikamilika swala, mambo mengine yamekamilika. Na ndio maana utaona swala imewekwa kwa kila siku, na tena sio mara moja, ni mara tano kwa siku. Kama ilivyokuwa asili huko ilikuwa ni mara 50, lakini kutokana na shafaa ya Nabii Musa alayhi salam tukaenda mpaka zikafikia 5 kwa thawabu 50. Sasa hili ndio jambo ambalo linaotakiwa sisi sote tushike juhudi kukumbushana, mimi, wewe, nyumbani, wengineo wote tuhimizane swala. Na kwa wakati wetu swala tu jamaa kama tulivyopita huko nyuma ni muhimu zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu wengi wetu hatuna hizo maarkani na mashuruti, hatuna hizo khushu'i na hudhuri alqalbi katika swala. Kwa hiyo inakuwa jamaa inatubeba kwa ile huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatubeba ile jamaa kuwa katika hali nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye katika kulithibitisha hili na kuhadharisha umma wake akawa ametueleza maneno yafuatayo katika hadithi sahihi ambayo anaipokea Imam Ahmad fi musnadihi wa Muslim fi sahihi. Mtume anasema kwamba baina ar-rajuli wa baina al-kufri tarku salah, yani ukitaka kujua ni nani mtu Muislamu na ni nani mtu asiyekuwa Muislamu, as-salah. Kwa hiyo kwamba kati ya mtu alokuwa sawasawa na kati ya mtu alokuwa katika kufri ni nini? Kuacha swala. Kwa maana kwamba mtu akiwa aswali anaingia katika janga la kukufuru, maanake anakuwa yeye ni kafir, amekufuru, ameacha jambo kubwa sana katika Uislamu. Na ndio maana katika nchi ambazo zinafanya tatbiki shariatul Islamia, mtu kama huyu anaitwa, anaambiwa rejea, tubia kwa Mwenyezi Mungu, arudi swali, na akitokubali anauliwa, kama tutavyokuwa tumeeleza hapa kuonyesha swala ni kitu muhimu. Sasa je, sisi tujiulize nafsi zetu, falnatasaal ba'duna ba'd ani sala, vipi manyumbani mwetu, maofisini mwetu, shughulini mwetu, swala ina uzito gani? Na tukilembea katika swala, mengine yote hayafanikii, yote tutakayo hayawezi kufanikia. Kwa sababu gani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashajalia hii swala ndio maunganiko ya yeye na waja wake wote, kwamba wanaunganika, wanamueleza haja zao, wanamfanyia mambo yao katika swala. Hata salafu salih zamani walikuwa wakipata jambo wanakimbilia nini katika swala. Idha hasabahum shay'u badaru ila sala, likiwapata jambo lote na uzito wote wanakimbilia kuswali kwanza, wanamueleza Allah, tuna uzito huu, tuna uzito huu, tuna uzito huu. Sasa sisi leo swala tumefanya kama option hivi, kwamba uhangaikie maswala yako, na mara nyingine saa nyingine swala inatolewa sasa katika muda, kwa sababu mtu ana jambo lake.
Hii ni hatari, kwa sababu tariku swala hukumu yake ni ngumu sana. Hapa tujaeleza hukumu ya swala, tunaeleza maonyo yaliyokuja katika nusus. Sasa tukija maulama wamefahamu nini kupitia hizi aya na hadithi, ndio utajua hukumu ya mtu mwenye kuacha kuswali ipo vipi. Hadithi nyingine sahihi ambayo amepokea Imam Bazzari fi musnadihi kwamba Mtume SAW anatuambia, man taraka salah, mwenye kuacha swala yeyote ile, basi laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ana ghadhab na yeye. Sasa ghadhab za Mwenyezi Mungu ajib, hii haja kughadhibikia tu wewe hujitambue. Sikwambia kughadhibikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ghadhab za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ghadhab za Mwenyezi Mungu ni hatari. Inaweza kijiji kikawa kisahani sasa hivi kutokana na Mwenyezi Mungu ameghadhibika. Kwa hiyo mtu asiyoswali anakutana Mwenyezi Mungu, zile rahma zake zote Mwenyezi Mungu alizokuwa nazo zinamuondoka, Mwenyezi Mungu anabaki ni ghadban. Kwa sababu gani? Huyu taraka sala. Katika hadithi nyingine sahih, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ambayo ipokewa na maulama wengi wa hadithi, ameiweka Imam As-Sahani katika Tarhib wa Targhib, kwamba man taraka salah mutaammidan, mwenye kuacha swala kwa makusudi, yani hana udhuru wowote, yani ameiacha tu kwa makusudi, ahbata Allahu amalahu, kwamba huyu kwanza amali zake zote zilizokuwa nzuri, ametoa sadaka, amehiji, amefanya, zinafutwa zote. Ahbata. Muona shughuli ya swala ilivyo. Wewe kesho sasa, bwana nilienda hija bwana. Bwana mimi maana ukienda hija kayo tu ummuk, kama kwamba ni siku ya mama yako, nilitoa sadaka bwana, nilifanya kadha kadha. Lakini ukiwa hujaswali mutaammidan, kwa makusudi, yani sio kwa bahati mbaya, kuna udhuru, kuna kadha, kuna zile adhari pia, sio zile zilizokusudiwa, lakini makusudi, basi ahbata Allahu amala, Mwenyezi Mungu anazifuta kabisa amali zako. Wa bari'at minhu dhimmatullahi hatta yuraji'a lillahi azza wa jalla taubatan, na Mwenyezi Mungu anakuwa hana habari na mtu huyu, maana anatoka katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaambiwa yote mwenye kuswali, man salla salata al-isha jama'atan fi dhimmati llah hatta yusbih, wa man salla al-fajra jama'atan fi dhimmati llah hatta yusbih, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hatta yumsia, mpaka pambukiwe na jioni. Yoyote atakayeswali swala ya isha jamaa anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayeswali swala ya subhi katika jamaa anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu mpaka ingie jioni au ile usiku mpaka ingie asubuhi. Na Maulana ametuambia hii kuleta hivi ni kama kuipa msukumo nini jamaa, lakini makusudio ni ile swala yenyewe. Unapokuwa wewe huiswali, wewe haupo katika dhima. Kwa hizi baadhi ya riwaya zilivyokuja, Mtume sana alituambia kwamba man taraka as-salah muta'ammidan ahbata amalahu wa bari'at minhu dhimmatullahi hatta yuraji'a lillahi azza wa jalla taubatan, mpaka arejee huyu mtu kumrejea Mwenyezi Mungu kwa kutubia. Manake atubu, na tauba ni nini? Ni kuacha ile jambo uliokuwa umelifanya na kuazimia usilifanye tena na kujuta kwa lile ambalo ulifanya na kuendelea na istighfar. Sasa hii ndio swala. Swala leo hata kwa watoto wetu tumekuwa ni wazito kuwahimiza swala. Na umuhimu wa swala tumeambiwa watoto wetu wazoeshe toka wadogo, wajenge ile tabia ya kuswali, kwa sababu ndio kitu kikubwa kinamuunganisha mwanadamu. Sasa leo familia zetu nyingi sana haziswali. Anaweza kuwa mmoja katika familia ndo anayeswali tu, kama ni baba au kaka mkubwa, au kama ni mama. Mara nyingine mnasafi shadid, mama peke yake ndo anaswali, mzee huko anajua mwenyewe na shughuli zake. Sasa ipo haja kuhimizana na kukumbushana kwamba laana zote, matatizo yote yanatupata kwa sababu ya huyu mtu nani? Tariku swala. Mtu mwenye kuacha swala ana dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi sahihi pia Mtume swalla salam ambaye ametoa Bazzar alipokuwa anakwenda katika safari yake Isra wal Mi'raj, alikashifiwa baadhi ya mambo. Ukisoma katika Kashful Astari kitabu hicho Imenukuliwa hadithi ya Bazzari kwa Mtume alipokuwa akienda Isra wal Miraj, alipewa mfano watu wake ambao sio swali wanapata adhabu gani? Akasema Mtume sallam, anna Nabii sallam ataa ala qaumin, akapita kwa watu, turdakhu ruusuhum bisakhra, walikuwa wanapondwa pondwa. Unajua kupondwa pondwa maana kama ile sasa hivi teknolojia yetu tuna zile blender nini na kwa kitu kioni, lakini kama vile watu kuweka kinu na mchi ukawa wanaponda ponda na saga, au kama kile kir zamani kisagio kile, ndio namna ni rudakh ruusuhum, maana vile vichwa vyao vinapondwa pondwa bisakhra, maana kwa majabali. Yani kama uchukue mlima wa Kilimanjaro ndio kichwa chako wewe kidhaifu chukaekewa juu afu unasagwa sagwa na ule mlima kama ule, ndio sakhra. Sakhra maana ni jabali ambao hawezi kunyanyua zaidi ya watu 100 kilugha. Sakhra maana ni kitu kizito. Kullama rudkhat adat, kila mara ikiwa imemalizika kusagika arudishiwa kichwa uzima, kinaanza tena kupondwa pondwa. Adat kama kanat, kinarudishwa kama kilivyo. Wala yufattaru anhum min dhalika shay'un, na wala hawaachwi kufanywa hivyo kwa namna yote, wanaendelea kufanywa namna hiyo. Mtume sasa akamuuliza Jibril, ya Jibril, man haula, ni nani hawa wanaofanywa namna hii? Akasema qala haula alladhina tathaqalat ru'usuhum an salati almaktuba, tathaqalat ru'usuhum an salati almaktuba, hawa ni wale ambao walikuwa wanaiona uzito kuziswali swala za faradhi, kuziswali swala, walikuwa wanaona uzito kama ugumu kuziswala swala za nini? Kuziswali swala za faradhi. Kwa hiyo haya ni makatazo na mafunzo ambayo yamekuja Qur'ani yetu kutuonya na hadithi za Mtume kutuonya kuhusiana na swala. Sasa nini hukumu ya yule anayeacha swala na nini hali ambayo inamtokea mtu anayeacha swala? Mara nyingine mpaka wale wanaomzunguka wote nao wanapata athari ya kutokuswali. Yule jamaa yule mmoja asiyeswali wanapata athari. Mwenyezi Mungu akituwafikia, kutokana na wakati tutakuja kuelezana wiki inayokuja, kwa sababu kesho ni mgeni. Tunao hawa wageni wanakuwa wanakuja kutuongezea nguvu. Tunajua vitu vingi tunavyo, tunavifanya, lakini mara nyingine inaweza kuwa mtu kikizoea kitu inakwenda na kuwa kama ada tu na mazoea, hupati ile